Viti maalum Mtwara mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya Tunza Foundation Tanzania, Mheshimiwa Tunza Malapo amekabidhi mashuka 100 na kutembelea wagonjwa katika vituo vya afya viwili na hospitali ya kanda ya Kusini Mitengo katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Hatua hiyo imejiri kipindi ambacho serikali inaendelea kufanya maboresho makubwa katika sekta ya afya ikiwa ni pamoja na kuboresha miundombinu ya sekta hiyo mathalan vifaa tiba. Mheshimiwa Tunza Malapo amekabidhi mashuka hayo leo Disemba 28, 2024 ambapo amekabidhi mashuka 50 katika hospitali ya kanda na mashuka mengine 50 katika kituo cha afya cha Ufukoni na kituo cha afya Mikindani. Aidha, Mheshimiwa Malapo amesema ametoa mashuka hayo ikiwa ni kuiunga mkono serikali, pia ni sadaka kwa wagonjwa hasa katika kumaliza mwaka huu 2024 na kukaribisha mwaka 2025. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Kwa jina naitwa Tunza Isa Malapo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Mtwara. Katika kuelekea mwisho wa mwaka 2024 na kukaribisha mwaka 2025, mimi kama mbunge niliamua kufanya ziara katika hospitali zetu tatu: kituo cha afya Mikindani, hospitali ya kanda ya Kusini Mtwara, pamoja na kituo cha afya Ufukoni. Katika kutembelea na kusalimia wagonjwa, nilipeleka zawadi ya shuka 25 kituo cha afya Mikindani, shuka 25 kituo cha afya Ufukoni na shuka 50 hospitali ya kanda ya Kusini. Mimi nikiwa kama mama mwanamke najua mahitaji na matumizi ya shuka hospitali yako kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine nikaona ninunue hizo shuka kwa ajili ya kupeleka kwenye odi, zitumike hasa kwenye odi za wazazi, japo zinaweza zikatumika kwenye odi zingine kwa sababu wote ni Watanzania na wote ni wagonjwa. Kwa hiyo katika kumaliza mwaka huu, hilo namba moja, lakini pia siku ya kesho tarehe 28 mwezi wa 12 2024 kupitia taasisi yangu ya Tunza Foundation tunaendelea tena kuwawezesha watoto takriban watoto 100 ambao wanaishi katika mazingira magumu kwa kuwapatia vifaa vya shule, madaftari na uniform ili waweze kurudi shule mwaka 2025 wakiwa na tabasamu. Mahitaji ya hospitali ni mengi, lakini kila mtu unafanya kile kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo kwa mimi kwa sasa uwezo wangu ni shuka, kaamua ninunue shuka MSD na kuzileta katika hizi hospitali zetu ambazo nimezitaja. Katika kutembelea kwenye hizi hospitali tumepokea changamoto mbalimbali ambazo kuna zingine ni za kuzisemea nikiwa kama mwakilishi wa wananchi, lakini pia kuna zingine nafikiri siku za mbele za usoni naweza pia nikaendelea kuzitatua kadri upatikanaji wa fedha utavyokuwa unapatikana. Kwa mfano tumepokea hiyo changamoto ya viti na meza, kwa hiyo tunataraji siku mbele za usoni tutalitekeleza hilo.
Kwa majina naitwa Dr. Sister Maximilian Mwenda, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo. Kwa sasa namwakilisha mkurugenzi wa hospitali. Kwa namna pekee natoa shukrani zangu pamoja na hospitali yetu kwa kutembelewa na mbunge wetu wa viti maalum Tunza Malapo kwa lile alilolifikiria la muhimu zaidi kwa ajili ya kuisaidia hospitali kwa kutuzawadia zawadi ya mashuka kama zawadi ya mwaka. Ametuzawadia mashuka 50. Nafikiri atatusaidia sana kwa sababu hii ni huduma ambayo inatendeka kila siku, mgonjwa anapolalia lazima tubadilishe shuka lingine. Hivyo basi nafikiri amefikiria kitu cha muhimu na cha lazima sana katika huduma za hospitali. Kwetu inaenda kupunguza changamoto, kwani kila siku inabidi tufue kupasi. Lakini siku ile ambayo sasa inawezekana umeme hamna au maji yana hitilafu pia, haya mashuka yanaenda kutusaidia kupunguza hilo tatizo. Kama tulikuwa na wagonjwa 10, mashuka 10 hayapo, basi 10 Yanaziba lile pengo ambalo limekosekana siku ile.
Kwa majina naitwa Dr. Krista Nzali, ni mganga mfawizi kituo cha afya Ufukoni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Tunza kwa kutuletea mashuka 25 katika kituo chetu cha afya Ufukoni. Hakika tunaona ni nia njema aliyokuwa nayo kwa ajili ya kuboresha utoaji wa huduma kwenye kituo chetu. Nasi tunampongeza na tunamshukuru, lakini pia tunaamini kwamba si hayo tu, ataendelea kufanya na mengine zaidi mazuri zaidi ya haya. Yatapunguza changamoto kwa sababu usafi ndo mahali pake kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo kama tulikuwa na pungufu, basi haya yanaenda kuongezea pale penye upungufu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa sababu sasa kituo chetu kitakuwa ni kisafi, kitakuwa na vifaa vya kutosha kama hayo mashuka, ili kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapata huduma bora pamoja na sehemu ya kupumzika.
Kwa jina naitwa Dr. Hassan Mohamed Wasima, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Mikindani hapa. Tumepokea msaada leo wa mashuka leo tarehe 27 ya mwezi wa 12. Tumepokea shuka kama 25 hivi ambazo shuka hizi ni muhimu ambazo zitasaidia katika hospitali yetu ya kituo cha afya Mikindani. Hakika ujio wa zawadi ya shuka imesaidia kwa ajili ya wagonjwa, kusaidia wagonjwa wodini upande wa wazazi pamoja na leba pia na sehemu ya OPD. Tumefurahi sana. Tulikuwa na upungufu wa shuka, lakini at least hizi ambazo zimekuja zitatusaidia. Tunashukuru sana kwa msaada huu.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.